Ya kawaida. Leo ni siku ya kumbukumbu, siku ya majonzi, lakini pia ni siku ya ushindi wa haki. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kimepitia kipindi kigumu. Tulinyimwa haki yetu ya msingi, haki ya kufanya siasa, tulinyamazishwa na kwa bahati mbaya tulipoteza ndugu zetu wale waliothubutu kusimama kidete kutetea demokrasia na haki za Watanzania. Tarehe 29 Oktoba haitasahaulika. Ni siku ambayo mioyo ya Watanzania ilivunjika. Lakini pia ni siku ambayo ilithibitisha kuwa mapambano ya kweli yana gharama. Tunawaenzi kwa heshima kubwa wale wote waliopoteza maisha yao, akiwemo kijana wetu Stefano Mwasote ambaye ni mtoto wa kamanda China wa China kutoka jimbo la Tunduma aliyepigwa risasi na kisha mwili wake kupelekwa hospitali, lakini baadaye wazazi walipofuatilia mwili ule haukuonekana tena, na hivyo kuwalazimu familia kuzika nguo za kijana wao. Ni hakika damu yao haitakwenda bure. Lakini katika kipindi hiki cha majaribu, hatuwezi kusahau kuwa bado tuna kiongozi wetu, mwenyekiti wa chama taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa amekuwa gerezani kwa tuhuma ambazo tunaamini hazina msingi wa haki. Tunatoa wito kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP na mamlaka zote husika kuhakikisha haki inatendeka na inaonekana ikitendeka, ama kwa kurahisisha mchakato wa kisheria kwa uwazi na usawa, au kwa kumwachia mwenyekiti huru mara moja bila masharti yoyote. Vilevile kwenye kanda yetu ya Nyasa tuna vijana wetu Ibrahim Myovela, mwenyekiti Bavicha mkoa wa Iringa, pamoja na Anthony Mwasika, Ali Omari na Sajile Mwanjala waliochukuliwa na kikosi kazi cha RCO mkoa wa Iringa kutoka kituo cha kati Iringa mjini na kisha wakatokomea nao kusikojulikana, na hadi hivi leo bado vijana hao hawajapatikana. Chadema kanda ya Nyasa tunadai vijana hao warudishwe mara moja kwa familia zao. Pamoja na hao, kanda ya Nyasa bado haijawasahau wapambanaji wake waliotekwa mwanzoni mwa mwaka jana. Hadi hivi sasa hakuna habari zozote kutoka jeshi la polisi juu ya wapi walipo Mdude Nyagali, Dionizi Kipanya na Shedraki Chaula. Wote tutakubaliana kuwa haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Na katika taifa linaloheshimu sheria, hatuwezi kukubali hali hii iendelee. Hii siyo suala la mtu mmoja mmoja tu, ni suala la kulinda misingi ya haki na demokrasia kwa kila Mtanzania. Leo tunaporejea rasmi kuendelea na shughuli za chama, hatuji kama watu waliovunjika moyo. Tunakuja kama watu waliothibitishwa na mapambano. Ushindi wetu wa tarehe 15 si ushindi wa chama pekee. Ni ushindi wa demokrasia, ni ushindi wa wananchi wote wanaoamini katika haki, usawa na uhuru wa kujieleza. Kwa viongozi wetu wote wa Chadema, wanachama wetu na wafuasi wetu katika ngazi ya msingi, tawi, kata, jimbo, wilaya, mkoa na hata kanda ya Nyasa kwa ujumla wake, huu sio wakati wa kugawanyika. Huu ni wakati wa kushikamana zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Kamati tendaji kanda ya Nyasa inawaelekeza viongozi wote wa ngazi zote kufungua ofisi na kuanza kutekeleza shughuli za chama, ikiwemo kuandaa mikutano ya hadhara, Na kusajili wanachama kwenye mfumo wa kidigitali. Umoja wetu ndiyo nguvu yetu, nidhamu yetu ndiyo silaha yetu, na mshikamano wetu ndiyo njia ya ushindi wetu. Hatutaogopa, hatutanyamaza na hatutarudi nyuma. Tutajenga chama chetu kwa nguvu mpya, kwa ari mpya na kwa moyo mpya wenye maono mapya, na tutapigania haki za kila Mtanzania bila kuchoka. Na kwa